Yuko hapa anataka kutoa zawadi kwa bwana harusi na bi harusi. Ramadhani Kabwili, kokote ulipo tafadhali uje hapa mbele. Ramadhani Kabwili tafadhali.
Nimetembea tembea bara na visiwani, ila nikajionea ndo my number one. Natamani nikupe la sita, umejaliwa upendo heshima,
Asante sana DJ. DJ, shukrani sana. Shukrani. Popote ulipo bwana Gamba. Gamba, popote ulipo tafadhali. Itarudiwa, itarudiwa. Karibu sana.
Asalamu alaykum. Bwana Dulla, najua ulikuwa Yanga. Na kama ulikuwa Yanga, acha nikupe tena jezi mpya kabisa yani ya msimu, tena nikiwa nimechezea mimi mwenyewe. Hiyo moja hiyo. Na zawadi ya pili, mimi kama balozi wa Kanzu Nation nitakupatia kanzu mafu 5 na sendo zake 5. Mimi nadhani katika nukuu yangu yote mzee alisema alikuwa anakusihi sana usali. Kwa hiyo nikikupa kanzu utaanza kusali kwa sababu unaingia katika ndoa sasa hivi. Asante sana.
Asante sana. Asante sana bwana. Huyu mwanamuziki unaacha muziki kupiga. Yeah. Asante DJ. Karibu sana.
Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu mambo vipi? Mimi nashukuru sana kwa kubahatika kuwepo hapa usiku wa leo. Ni siku ya baraka kubwa kwangu kuja kusherehekea harusi ya ndugu yangu Dulla. Mimi na Dulla nafikiri sasa tumekuwa zaidi ya ndugu. Tumekuwa tukishiriki pamoja katika mambo mbalimbali ya kifamilia, mambo ya kikazi. Na katika siku yake muhimu kama ya leo, mimi kuwepo ni lazima. Nilikuwa na wageni, kuna wasanii wametoka nje, lakini nikamwambia nawaheshimu sana, lakini siku ya leo kakaangu anaoa, ndugu yangu mfunga ndoa bana, siwezi kaka na wageni, mtanisamee, naomba mimi niende kwa ndugu yangu nikahudhurie, tumalize shughuli. Mimi sio mzungumzaji sana, lakini tu namtakia kila la heri ndugu yangu Dulla katika ndoa yake, namuombea ndoa yake idumu. Sisi wanamuziki, sisi vijana tunajuana, ajitahidi sana kuvishinda vishawishi au vipi bwana? Tunajua tunapokuwa katika hizi position kidogo tunakuwa tuna bahati ya kutumia message. Sasa zile message ziweke kando kidogo.
Yeah.
Unajua ni kwa sisi wasanii kazi ngumu kweli kweli. Ndio maana wengine kila kama tunaingia tunatoka, tukitaka kuingia tunatoka. Kazi ngumu kweli kweli. Anampongeza kwa sababu mara kwanza aliponiambia anafunga ndoa, mimi nilistaajabu, sikuamini, nikamwambia una uhakika kweli? Na kiukweli nisidanganye, wengi mpaka leo bado hawaamini kama kweli anaoa. Sijui kama naongopa. Wengi unajua kila mtu anaona kama baba anadhani adogo Dulla hapana huyu. Lakini hii hatua aliyofanya ni kubwa, hii inatuinspire hata sisi wasanii wengine kwamba unaweza kuwa msanii na ukafunga ndoa, ukaoa na ukaendelea na maisha yako ya kimuziki. Basi mimi nawatakia kila la heri. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki, mpate ndoa yenye heri, mafanikio, yenye riziki, mpate watoto wapi bwana. Lakini ndoa yenye mwisho mwema, na inshallah kesho ndoa hiyo iwapelekeni peponi pia. Inshallah.
Shukrani sana.
Unamweka mbali niligombania mama, hivyo usiwaze makale, siwe kesho madrama. Pigiwa simu na tale testa tukanwa, umeshaanzisha
Asante DJ. Shukrani.
Kwanza ndugu zangu, ningeomba nishukuru pia kuwa mmoja kati ya waalikwa ambao tumefika hapa. Binafsi watu wengi wanashangaa kwa nini mimi nimefika hapa, kwa sababu mimi ni competitor wa Dulla. Ni mtu ambaye tunafanya wote mziki, tuko wote sehemu moja, tunashindana sana, tunakozana, tunafanya kila kitu.
Lakini leo nimeweza kujumuika hapa na kuja kusherehekea shughuli ya ndugu yangu. Hongera sana ndugu yangu. Kikubwa sina, lakini ndugu yangu waga nashindana naye sana kwenye masuala ya PlayStation. So nimejitolea kumkabidhi ndugu yangu PlayStation 4 kama zawadi yangu, Dulla Makabila. Kingine sina, ameniomba, ameniambia ndugu yangu sina kingine cha kukuomba, una hela, una chochote. Njoo, sauti yako ndo burudani yangu kama wewe unavyopenda. So DJ, come. I know.